Misaada ya tani 23,258 za mchele zenye thamani ya dola milioni 18 za Marekani kwa shirika la chakula duniani WFP ili kusaidia mahitaji ya chakula kwa wakimbizi walio nchini Kenya. Akizungumza wakati wa hafla rasmi ya kukabidhi vyakula hivyo katika bandari ya Mombasa, balozi wa Korea nchini Kenya Kang Hyung-shik alisisitiza kuwa nchi yake itaendelea kushirikiana na shirika hilo ili kupambana na changamoto zinazokumba mataifa mengi. Wadau waliokuwepo wakiwemo wawakilishi kutoka WFP, idara ya wakimbizi nchini na serikali ya kaunti ya Mombasa walisifia tukio hilo wakilitaja kama tendo la utu na ukarimu, hasa wakati ambapo mataifa mengine yanapunguza misaada. Walisema msaada huo hautapunguza tu njaa miongoni mwa wakimbizi, bali pia utapunguza msongo wa mawazo kati ya matatizo mengine ya kiakili yanayotokana na ukosefu wa chakula.
Sana.
Handshake to symbolize the handover.
WhatsApp ni same yenye hiyo bro alikuwa ameniwekea. Ni same yenye sawa, haina shida. Let me work on it, bro. Mambo ikivuna nitaku.
Officially. So I would like to invite you, His Excellency.
To the governor and really for the really warm words. And we continue to partner with you as a county government.
Naam, tukiachana na